Ndugu zangu Wanaileje, huku sisi tumekuja kushuhudia uzinduzi wa kampeni ya wabunge, ya madiwani katika wilaya yetu ya Ileje hii. Lakini hapa nawaona kuna madiwani wetu ambao wao walishinda. Haki ya Mungu nawaambie ni nyinyi, mlikopitishwa safari hii ilikuwa ni moto kwa kuotea mbali, haikuwa rahisi, lakini nawapongezeni kwa kushinda. Ushauri wangu kwenu, twende tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi. Najua mmefanya kazi kubwa sana miaka 5 iliyopita, na ndio maana wananchi wa kata zenu wote hawajawaacha, wamewachagua. Si kana kwamba nyinyi mlifaa zaidi, ila basi tu wanataka waingie mkataba na nyie tena awamu nyingine miaka 5 hii. Hongereni sana kwa kushinda. Sasa sisi wazee hatuwagi na maneno mengi hapa. Maneno yote yaliyozungumzwa yanalenga uzinduzi wa kampeni. Aliongea shehe wa mkoa hapa, maana kaibuka tu, lakini kapiga maneno mazito sana hapa. Kila mtu akashangaa kwamba la, kumbe naye anajua kuomba huyu bwana. Eh bwana, uko vizuri. Lakini msikiliza, mchungaji mwenyekiti wa wilaya hii amepiga neno, ameenda kwenye kitabu, amepiga ile kitabu cha Ezra kile, ile 10 ile, akasema mstari wa 4. Anasema hivi, inuka kwa sababu shughuli hii wewe inakuhusu. Kasekenya, hawa wote wananchi wa Ileje wanakutegemea wewe, kwa sababu mambo haya yanakuhusu wewe. Wewe pamoja na madiwani. Sisi tumetoka kule mkoani kwetu, tumekuja kushuhudia tu. Lakini nimeshangaa barabara umeikata milima mpaka basi. Hii yote sio kwamba ni mambo madogo. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume wa shoka, alafu hutaki matangazo. Kazi zinakwenda lakini upo tu. Hiyo shughuli itakiwa nikute kama mimi hapa. Haki ya Mungu, nyimbo zingeimbwa hapa mjini mpaka basi. Wewe umetandika nondo kwenye barabara moja hapo, nimekwenda wanasema ili barabara hili daraja yako mawili. Nauliza, he, gharama zake ziko ngapi? Wasema hapa ziko bilioni 7 na kule bilioni 7, ndo anakata milioni kadhaa. Haki ya Mungu, hii jambo lingenikuta mimi, lingenikuta mimi kwenye serikali hii, haki ya Mungu nikisema